Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimekujia na ushauri, kwa ajili ya wahubiri wanaokuja kutoka Tanzania, waimbaji ama watumishi wa Bwana wanaokuja kutoka Tanzania kuja kufanya huduma Marekani, lakini pia kwa sisi ambao tuko Marekani, namna tunavyowachukulia. Nimelichunguza, nimeona uzito wake na nimeona tatizo lake liko wapi. Najua sio wote walio na uwezo wa kufikiria kama ninavyofikiria ama wa kuona kama ninavyoona, lakini ni vizuri sana ukawa na mafikra japo ya kukubaliana na baadhi ya maneno kutoka kwa baadhi ya watu ambao ni kama wanauelewa walio juu na wewe. Itato nitapea kitu kinachosema jifunze kuwasikiliza viongozi ulio nao, sio wale watakaotoka mbali. Ukitokea umetangazwa mkutano, mchungaji fulani atakuja kutoka Afrika, naona watu wanakuwa na shauku kubwa sana ya kwenda kanisani, ambayo sio jambo la kawaida sana wao kufanya hivyo, pasipo kujua lina athari gani, kwa sababu mtu huyo amko naye siku zote. Hata kama ukija ukiokolewa ama maneno yake yakawa na uwezo wa kukubadilisha zaidi, lakini lazima ujue haya yana faida gani. Kabla sijazungumzia hili ambalo nimeliandaa hapa, nisome kwanza kitabu hiki alafu nishauri tena kidogo kwa habari ya wanaooa na kuolewa na wazungu. Mithali ni 14, Mithali 11 mstari wa 14. Anasema hivi: pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Nimetoa clip, pitia, nenda utizame, najua iko tu nyuma ya hii. Nimeshauri kwa ajili ya dada zetu ambao mnaolewa na wazungu, sio dhambi, nielewe vizuri, lakini ushauri wangu ni kwamba muwe mnafikiria kabla hamjafanya baadhi ya maamuzi. Niliongea klipu ile ipo kwenye gari, kwa hiyo ni kama ipo na kelele kelele fulani. Kabla hamjafanya maamuzi ya kuolewa na mtu, lazima angalieni vitu hivi. Kwanza naomba ujue, hata kama mzungu aje kuwa na urafiki na mtu mweusi, sio urafiki wa dhati, sio upendo wa dhati, ni unafiki tu. Mbili, angalia umri. Narudia tena ile neno ambalo nimeongea, tamaduni na sheria za Afrika. Baba akimwoa binti mdogo, mfano baba yuko na miaka 40, binti ana 18, huyo baba anaitwa ni mchawi. Na binti ukiolewa na baba ambaye ni mkubwa kwako zaidi, unaitwa umekosa adabu. Kwenye kitabu cha Walawi amesema kwamba usiufunue utupu wa baba yako wala utupu wa mama yako. Nasikitika na hawa dada zetu hawa ambao wameolewa na wazungu. Usije ukadanganywa na faida ambazo unaweza ukadanganywa nazo. Wanakwambia atakurithisha mali, sijui atakuachia hivi. Sasa ukifa mbele yake. Unajua kuna vitu ambavyo tunapigia hesabu ya hovyo sana. Ataachia familia yetu utajiri, ukifa mbele yake itakuwaje? Kwa sababu kifo hakiangalii umri. Kifo hakiangalii hapa ni mzee. Kifo kinavamia yeyote ambaye kinajisikia tu kuvamia. Sasa wengi mnakwenda kuolewa na wazungu, mnategemea kwamba ataniachia mali. Swali langu ni je, ukifa kabla yake? Naomba niongee kwamba tuwe tunafikiria kabla hatujafanya maamuzi baadhi.
Unajua ipo furaha ya muda mchache ambayo inakuandalia majuto ya milele mpaka kufa. Yaani kuna vitu ambavyo tunajifurahisha navyo leo, lakini ambavyo vina majuto ya muda mwingi sana baadaye. Kwa hiyo ni vizuri sana ukawa ni mtu ambaye utakayejua nini ambalo lilikufaa ufanye yani. Na sio uje ufanye tu maamuzi kisa uonekane uliolewa na mzungu, hapana. Mzungu hajawahi msamini mtu mweusi hata siku moja. Mwisho wa siku mtakuja mkosane ndani, anakuita niga, utakwazika. Na bora ukwazike kwa kukwazwa kwa mtu ambaye mko naye rangi moja. Akikuita ona weusi, mtakuja nyote wote ujiangalia, sema sasa mbona unanicheka na mimi? Kasa kamcheka Kobe na Ali wanafanana, bahati mzungu akuite mweusi. Na hawa jamaa waga watanii. Kwa hiyo fanyeni maamuzi, furahieni maamuzi, lakini mjue yana majuto mbeleni. Nimekwambia kwenye klipu ambayo imepita kuna mabinti ambao nimewashauri leo hii wanalia. Mzungu akiamua kutokuzaa ndo hivyo. Mwisho wa siku mtashauriana kuweka vijiti kwenye mwili. Ni dhambi kama dhambi zingine. Haya, sio pointi yangu. Aliye na masikio na asikie. Narudi kwenye kipengele kinachosema jifunze sana kunyenyekea kwa wahubiri ulio karibu nao. Jifunze sana sana kunyenyekea kwa wahubiri ambao uko karibu nao. Sasa nikisema karibu nao sijaona maana kwamba mahali pale unapoishi, but kwa mhubiri ambaye unaona kwamba umejifunza sana kutoka kwake, lakini wala sio shauku ambao tunataka tuzione leo. Ngoja ni kueleza maneno haya kwa sababu wanadamu wa leo tuna kiburi cha kuwadharau tulionao, alafu kutaka kujifanya wanyenyekevu kwa wanaotoka mbali. Na hiki niombe pia hata kina mtumishi Daniel Mgogo, watumishi mwingine, mtumishi nani huyu, mtumishi wa Bwana Robert kutoka Tanzania na wengine wengi. Nimewaita watumishi na nawaheshimu kwa sababu naiheshimu sana huduma na kazi yao. Na kuna waimbaji wengine ambao wanakuja. Naomba sana hata kama mkipewa speech, mwe mnawaambia watu jifunzeni sana kunyenyekea kwao, kwa sababu kwenye kanisa tuna challenge moja. Kuna watu ambaye anaweza kakaa miaka haji kanisani, but akisikia kuna kuja mhubiri toka TZ lazima haje. Na haya ni makosa. Haya ni makosa. Sikiliza maneno haya. Sikiliza maneno haya. Kwenye Luka 16 mstari wa 27 mpaka 31. Anasema hivi. Luka 16, 37, 31 hadi ngapi? 27 hadi 31. Anasema, akasema, basi baba nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafikia mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize hao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu kutoka kwa wafu watatubu. Akawaambia, wasiposikiliza Musa na manabii hawatashawishwa hata na mtu akifufuka katika wafu. Hii hapa ni story ya Ibrahimu na ya tajiri na Lazaro. Tajiri anaishi kwa kiburi, ana watumishi wa Mungu, anaishi kwa kiburi, wanamshauri asikii kwa sababu ya kiburi, anakufa. Alipokufa anajikuta kwa mahali pa mateso. Huu ni mfano ambao Yesu alikuwa anautoa. Baadaye kule kwa mateso alipoona yule Lazaro anaburudishwa kwa ajili ya wema ambao ameutenda, akaanza kudai kwamba ninakuomba nije huko kwa Lazaro. Anasema hapana, kuna umbali sana hapa. Basi naomba mtume huyo Lazaro aende duniani, aende akawashuhudie ndugu zangu. Sasa kwa habari ya kufa na kurudi na kuja duniani, na kwa habari ya mtu kurudi kutoka Tanzania kuja hapa, mimi najua Tanzania ni karibu sana. Leo watu tunafikiri kwamba akiitwa mhubiri toka TZ kuja hapa ndo watu watabadilika. Nilikutana na mtumishi wa Bwana Robert mwaka 2019 alipokuwa Iowa.
Nilikutana naye pale, nilishika naye picha pale. Muulize mtumishi Robert aliyowaacha Tanzania wakoje, aliyowaacha pale Iowa kwa mchungaji aliyekuwa mchungaji ashafariki, mchungaji Martin King, wakoje watu aliowahubiri pale? Nataka niongee nini? Hawa watu wana kiburi. Kiburi yao ni hii. Watu hawa wanaonesha unyenyekevu wanaposikia anakuja Daniel Mgogo toka Tanzania, wanaonesha unyenyekevu, but mkienda wanabaki na kiburi sana huku tunakobaki nao. Ndio maana hata mkiwa mnawahubiri, muambie pia wajifunze kunyenyekea kwa watumishi wanaoishi nao siku zote. Anaweza kuwa ni mama ambaye haji kanisani kabisa, ila akisikia amekuja Daniel Mgogo anakuja, na hapo expectation yake, matarajio yake ni apokee muujiza tu. Miujiza watumishi wote wanayo, lakini kuna miujiza mingine ambayo hatuipokei kwa sababu tuna kiburi sisi. Na asili ya wanadamu tunadharau wale ambao tulio nao, tunadharau wale tulio nao. Ni kweli kuna baadhi hawatufundishi vya maana, lakini kuna wengine pia wanatusaidia, wanajitahidi japo kwa sehemu. Sasa unapoonyesha unyenyekevu kwa sababu alikuja mtumishi kutoka Tanzania, wewe hata wokovu kwako itakuwa ni swala nyati sana, yani itakuwa ni nzito sana, itakuwa ni pana sana, utakuja uokoke kiwepesi. Kwa naomba sana. Huyu hapa aliomba watumwe basi Ibrahimu na manabii, watumwe akina manabii, watume akina Musa na manabii waje wahubiri, labda ndugu zake watabadilika. Ibrahimu aliwaambia hapana, hata wakitumwa kutoka kwa wafu hawa hawasikii. Hebu wanao Musa na wanabii wawasikie hao. Mmekosa kuwasikiliza watumishi ambao mko nao around. Mnataka aje Daniel Mgogo Tanzania mumsikie? Eti wanadamu, kinachotuua ni kiburi. Tuna kiburi. Mnaambiliwa muache dhambi. Hata sisi hapa tunahubiri dhambi. Hata waimbaji tulionao around hapa wanaimba vizuri, ila mnataka atokee Rose Muhando ndio mwende nyote mkashangilie. Shaona? Sasa haya ni matatizo, hatutakuja tuokoe kwa sababu hawa tunao kwa muda mchache. Wanakuja tu ni kama yani ndio kile ambako akina Paulo walisema walienda wanatia nguvu makanisa. Akina Danieli, akina mtumishi wa Bwana nani Robert, wanatembea kukututia tu nguvu, lakini kujiendeleza ni sisi wenyewe. Sisi tuwaheshimu hao tulionao karibu. Ninasema haya kwa sababu kuna mambo ambayo nimeshaona matangazo na baadaye ninaona shauku ya watu, lakini baada ya hao watu kuondoka, shauku hiyo inaondoka. Kwa ni vizuri ukajifundisha kujifunza kwa watu ambao uko nao around. Kwa hiyo nadhani nisichukue muda mwingi kwa sababu wanadamu ni wavivu sana wa kusikia. Mungu atusaidie. Huyo hapa vilishindikana. Wokovu, jifunze kusikia ulio nao karibu. Wokovu, jifunze kutii ulio nao karibu. Jifunze kuwasikiliza hao wanaokufundisha mema pia. Mimi najua Daniel Mgogo watakuja kufundisha kitu kipya, ama mtumishi Robert aje kufundisha kitu kipya. Wanafundisha tu vitu ambavyo tayari mnavisikia, ila amvitii kwa sababu anaongea ni mtu ambaye mnamjua, ni mtu ambaye mnamuona. Jifunzeni pia hata kwa hayo. Unajua, alinishauri baba yangu Mbarikiwa, akaniambia hivi, jifunze kumtii mtu kwa hata basi kwa wema anaoutenda. Usimdharau mtu tu mazima, jifunze kumtii mtu hata kwa wema aliyoutenda, japokuwa alikosea, kuna vitu kadha kadha alikosea. Mimi watu wote ambao waga unakuta nawaongea na watii kwa wema ambao wanakuwa wameutenda, ila kwa ubaya ndo hapo naweza nikawa namna fulani kama za ukakasi kidogo kutokuendelea. Kwa hiyo tujifunze pia kuwatii hata wachungaji tulionao makanisani, hawa hata tuwatii kwa mema kadhaa wanayoyatenda. Mungu atusaidie tuwe na moyo kama na huo. Neema ya Kristo iwe nanyi. Endelea kusikiliza channel hii, baadaye na kujia na title nyingine baadaye. Kristo asimame nawe. Amen.